Bana, ni design kama ngoma ya Nesa Nesa inarudi kwa mara nyingine tena katika muhtasari wa watu wengi sana katika macho yao. Sasa mimi nimejaribu basi kupita katika ukurasa wa kwake Rayvanny Vanny Boy, lakini pia nimejaribu kupita katika ukurasa wa kwake S2kizzy, lakini pia Diamond Platnumz. Ukijaribu kupita kwa Rayvanny Vanny Boy unapata kabisa kile ambacho ni sahihi, sababu Vanny Boy ndio mwenye ngoma na Vanny Boy ndio aliyeona jambo hili kwamba linarudi tena kwa mara nyingine. Sasa hivi ngoma imekuwa ikitrendi all over the world. Sasa kuna video tofauti tofauti ambazo basi zimekuwa zikionekana. Mfano kuna watu wa Germany wamekuwa wakicheza nyimbo hii, lakini pia kuishia hapo, kuna watu pia kutoka katika nchi ya Colombia. Mfano mwanamke huyu hapa kutoka katika nchi ya Colombia. Sasa ukijaribu kuangalia hizo ni nchi mbili tofauti, lakini pia Japan huko I say huko ni kizaazaa, yani doti moja tu nyekundu katikati ya bendera. Bana, Nesa Nesa inazidi kwenda duniani. Yani kwa kifupi ni kwamba hapa Rayvanny ni kama vile Mungu amesikia maombi yake. Kwa mara nyingine tena ngoma inapigwa mpaka huko France. Mwanamke mmoja huyu wanamuita Naxmao, huyu anaicheza huko France, yani Ufaransa. Pia ngoma hii imepigwa pia Australia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza kuona kabisa ni kwa namna gani Rayvanny anaweza akawa ni mtu ambaye ana furaha sana kwa sasa, kwa sababu pia hata yeye pia mwenyewe binafsi basi ameanza basi kumwambia kwamba yo Simba Diamond Platnumz come see love from Toronto. Yani mtu kutoka Toronto pia amecheza ngoma hiyo, lakini pia mtu kutoka Italy pia anacheza ngoma hiyo. Nesa Nesa inagonga all over the world. Huyu pia ametoka Germany anagonga ngoma hiyo. Kuna mtu mmoja niliwahi kumsikia alikuwa anaongelea swala zima la Diamond Platnumz kutokufanya show katika nchi ya Germany. Germany Diamond Platnumz watu wanamsikiliza sana kwa namna moja au nyingine, hata kipande ambacho kinasikilizwa au kipande ambacho kimekuwa kikisikika katika nyimbo hii basi ni ile part ya Diamond Platnumz anaposema kiriki kiki. Okay, sasa tukiachana na hilo, pia Canada ni moja kati ya nchi ambayo pia Nesa Nesa imeweza kusikika. Challenges zimefanyika zaidi katika nchi tofauti tofauti. Hii ikiwa inamaanisha kwamba Rayvanny kwa hivi sasa basi anafurahia kile ambacho kimetokea. Sasa kupitia ukurasa wake Rayvanny Vanny Boy pia amejaribu kuandika kwamba taarifa kwa umma, yani ni taarifa kwa ulimwengu, taarifa kwa jamii, taarifa kwa nchi ya Tanzania, Nesa Nesa ipo duniani. Alafu akaweka emoji ya dunia, lakini pia akaweka emoji ya moto maalum kuiwakilisha taifa Tanzania. E bana, kwa sasa hivi ngoma ina trend all over the world, hatuwezi kuiacha kuitaja Nesa Nesa. Na Nesa Nesa kwa sasa basi imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo inasikilizwa sana. Sasa hiyo haikuishia hapo, bado watu kutoka Thailand pia walikuwa wanaruka na ngoma hii. Kwa hiyo Vanny Boy kwa sasa basi anaweza akasema kwamba hii ngoma hii basi ndio imekuja kumrudisha, kwa sababu ni siku chache alikuwa anasema kwamba hayupo sawa, akili yake ipo katika mfumo ambao sio mzuri sana. Yani kwa namna moja nyingine kwamba Vanny Boy ni kama vile alikuwa anatoka tamaa, lakini Mungu akasikia ombi lake. Mungu akasikia namna gani ambavyo kijana wake amekuwa akimsikiliza. Sasa lakini pia ukipita hata katika ukurasa wa kwake Diamond Platnumz, ukijaribu kupita kwenye Insta story utagundua kwamba ngoma inayopigwa ni Nesa Nesa. Sasa turudi kwake S2kizzy. Sasa S2kizzy ni moja kati ya mtu ambaye katika ngoma hii pia ni official producer ambaye amehakikisha kwamba ngoma hii basi inafika all over the world na amegonga beat ambayo ni international kabisa. Basi najaribu kukuletea yale ambayo S2kizzy amejaribu kuyaandika kupitia ukurasa wake. Sasa akaweka pia video nyingi sana ambazo basi zinaonyesha ni namna gani ambavyo Nesa Nesa imekuwa ikinyoosha all over the world. Sasa akaandika kwamba I don't give a F, sijawahi kuona kama mimi, yani sijawahi kuona kama mimi. Hakuna producer aliyewahi kufanya global hits and international penetration song kama mimi. Kwa kweli mpaka kwa hivi sasa hiyo ipo wazi. Kuna ngoma almost ngoma tatu. Tetema amefanya yeye, Komasava amefanya yeye, hii hapa Nesa Nesa amefanya yeye. Kwa hiyo ni mmoja kati ya maproducer ambao wanajitahidi sana. Lakini pia akasema kwamba dead or alive, yani niwe nimekufa au nipo hai, nobody, nobody, nobody in all generations since muziki uanze East Africa. Yani hakuna mtu, hakuna mtu tangu muziki wote au kizazi hichi cha East Africa cha muziki kiweze kuanzishwa na muziki uweze kuanzisha hapa katika Afrika Mashariki, sio Kenya wala sio Uganda, sio Burundi, sio Rwanda, sio Tanzania. I am him. Tumewapiga ingine hiyo Nesa Nesa, big up to Rayvanny, Diamond Platnumz for always deliver blessing. Akaweka emoji za moto to my beats. E bana, hii ni namna ambavyo S2kizzy ameamua kuongea katika kupitia Instagram, kwa maana ya kwamba video zilikuwa zina trend, video zikiwa zinaonyesha kwamba wadada wakiwa wanacheza Nesa Nesa, video zikiwa zinaonyesha watu wengi wakiwa wanaonyesha jitihada zao kwenye kuiwakilisha Nesa Nesa all over the world. Sijui nyie mnawaza nini, lakini pia mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba S2kizzy ni mmoja wa mtu ambaye ameiwakilisha Tanzania kupitia kazi zake. Sio kwamba ni kijana ambaye ni mjanja sana, hapana, lakini pia hata timu ambayo inamzunguka basi S2kizzy alipaswa basi awape pia maua yao, kwa sababu pia hata na wenyewe wana mchango mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba bosi wao basi na yeye pia binafsi anakamilisha hili. Ili lipo wazi kabisa kwamba S2kizzy ni moja kati ya mtu ambaye ameshakuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali. S2kizzy ni moja kati ya mtu ambaye alishakuwa recognized na Grammy. Yani hata kutambulika tu na Grammy, hilo pia ni hatua kubwa nyingine, kwa sababu kwa sasa hivi pia moja kati ya maproducer ambao wanasikilizwa all over the world, pia huwezi kumwacha kumtaja S2kizzy ambaye kwa hivi sasa ameshafanya kazi na Diamond Platnumz, ameshafanya kazi na wasanii wengine wengi wakubwa, lakini imekuwa too late kwake Harmonize kuweza basi kupata global hit song kutoka kwake S2kizzy, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba Harmonize kwake yeye hajaweza kupata hit song kupitia kwake S2kizzy kwa sababu labda akae naye sana, hajampa muda mwingi, hajampa sikio. Kwa hiyo naweza nikasema kitu cha namna hiyo, lakini niseme tu kwamba kwa sasa hivi S2kizzy, Diamond Platnumz na Rayvanny Vanny Boy ni moja kati ya watu ambao wanaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania kupitia ngoma hii ya Nesa Nesa kwa namna ambavyo isiyokuwa ya kawaida kabisa, na wameweza kuja tena kwa mara nyingine tena kwa kupitia spidi kali. Haikuwa kabisa kutazamiwa kwamba labda Nesa Nesa ingeweza kukaa miezi 4 alafu baada ya hapo ndio tena ianze tena kutrend. Hicho ni kitu ambacho akiwahi kufikiriwa kabisa, lakini kwa kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu, lakini pia baraka, japo tena ngoma yenyewe ina trend katika mwezi mtukufu. Watu wengine wanasema kwamba mwezi mtukufu mtu aache kidogo, haya mambo ni mengi tunayofanya. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Hili lilikuwa tu ni wazo langu na pamoja na yale ambayo yametokea katika mitandao hiyo, basi nikasema ngoja basi nikusogezee ili uweze basi kutambua nini ambacho kinaendelea katika mitandao hii na nini ambacho wasanii wetu katika nchi ya Tanzania basi wanafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba haya yote yanatokea na anazidi basi kuwa tunazidi basi kutambulika all over the world. Hii ni Harmonize News na hapa ndipo kiwanda cha burudani kilipo. Bye bye for now.